Ndani yangu sina kitu, na unaushika msalaba. Uchi, uchi, sina nguvu
Ee Yesu Mtakatifu.
Makalama wema wa mwito.
Ee Yesu Mtakatifu.
Gharama wema wa mwito.
Yes, Jesus.
Sana. Ni kweli leo tuna mambo mengi na yote tunatakiwa tuyamalize leo. Kabla sijaendelea, nilipokea maswali kama mawili yametoka kwa Sifa. Anauliza hivi, swali la kwanza: kwani kuwa na Biblia ndo inamaanisha wewe ni Mkristo? Ndio swali la kwanza hili. Swali la pili anasema hivi: hili ni kanisa la Bwana, kwani kutangaza mambo yasiyohusika na kanisa siyo dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikumfahamu vizuri, nafikiri ningewasiliana naye aniambie ni mambo gani aliyasikia yametangazwa yasiyohusika na kanisa, sababu siamini kwamba tumeshawahi kusimama hapa kutangaza tukimaliza ibada tunaenda kumiziki au tunaenda kukonseri ya Diamond au tunaenda kwenye kilabu cha pombe. Kwa hiyo angetufafanulia ili tuelewe vizuri ni jambo gani ambalo alilisikia linatangazwa liko nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sikumjua, sikumuelewa vizuri, lakini nataka nimsaidie pamoja na kwamba sikumuelewa kwenye hilo swali la kwanza. La pili. Swali la kwanza anasema kwamba kwani kuwa na Biblia ndiyo inamaanisha umekuwa Mkristo? Niseme kwanza, Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu, na sisi ni Wakristo, si ndio? Tumekuwa Wakristo kwa sababu tumehubiriwa neno la Mungu, tukalipokea lile neno likatubadilisha, tukaacha maisha yetu ya zamani ya dhambi, likatufanya kuwa Wakristo. Neno la Mungu. Kwa hiyo kama neno lisingekuwepo, tusingeitwa leo Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulibeba neno la Mungu ni ishara mojawapo ya kujitangaza kwamba wewe ni Mkristo, kwa sababu umelibeba neno. Hiyo ni moja. La pili, lakini haijatosha tu, kwa sababu unaweza ukabeba neno, unaweza ukabeba Biblia, unaweza ukatembea nao na huku wewe ni mchawi, na huku wewe ni mwizi, na huku wewe ni mwongo, na huku wewe ni mgomvi. Kwa hiyo kubeba Biblia tu haijatosha kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo ni kwamba wewe umelibeba neno na unaishi maisha yanayolifanana lile neno ambalo umelibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini kama Wakristo tunatakiwa kulibeba neno au kubeba Biblia, kuwa na Biblia? Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, Biblia ndiyo neno la Mungu, na kwenye Biblia ndiyo tunapata mambo yote ya Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na neno utakuwa umepungukiwa mambo mengi sana kwenye maisha yako ya kiroho. Unajua, somo letu nilikuwa ninafundisha habari za kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba kuna watu ambao wanakuwa tayari hawana moyo wa kulisoma neno au kulisikia neno, na hauwezi kulisoma neno kama hauna Biblia. Sijui utaisoma wapi. Na kinachokupa shauku ya kulisoma neno ni kwa sababu ndani yako kuna Roho wa Mungu, kuna Ukristo ndani yako. Ndio maana utakimbia, unasikia shauku, ngoja niende nisome neno. Kuna Roho wa Mungu anakusukuma, ngoja kwanza nisome angalau hata mistari miwili ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Wakolosai Biblia inasema kwamba na neno likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo neno la Mungu litakaa ndani yako kwa njia mbili. Kuna njia ya kwanza kulisoma, kuna njia ya pili kusikia.
Na unasikia pale watu wanapokufundisha, watu wanapokuhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima uwe na Biblia. Sifa aliyeuliza swali, uwe na Biblia. Kwa sababu kama huna Biblia hautakuwa unasoma neno na umelaaniwa kama husomi neno. Sio mimi nimesema, ni neno. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 unasema kwamba heri yake mtu yule alisomaye neno na kusikia na kuyashika yale yaliyoandikwa katika unabii wa kitabu hiki. Sasa wewe sijui utasoma neno wapi kama hauna Biblia. Bwana akubariki sana. Swali lake la pili anasema hili ni kanisa na kwa nini kuna matangazo ya kutangaza mambo yasiyohusika na kanisa. Niseme hivi. Kwanza, moja ni kwamba haelewi kanisa maana yake ni nini. Baada ya kushuka sana, kuzama sana kwenye hili swali lake. Kanisa sio hili jengo tunaloliona hapa. Unajua watu wengi sana wanafikiriaga na tunasemaga kwa hiyo kanisa la Nazarene, si ndio eh? Nafikiri hili jengo ndio kanisa. Hili ni jengo ambalo linatukusanya, linatupa hifadhi. Lakini kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja atufungulie Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 22, 24. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24.
Wakolosai 1:24 inasema, sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu.
Alafu mtu mwingine aandaye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Tutasoma hizo mbili alafu tunakwenda.
Inaendelea. Tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema kwamba kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Nataka ushike hilo neno tu. Kwenye Wakolosai 1:24 wanasema kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Mwingine aliyepata Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 asome haraka twende tumalize.
Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 16 nasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ninyi ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Tafsiri ya Biblia iko hivi. Kanisa la Mungu katika Agano la Kale liliitwa hekalu la Mungu. Agano Jipya linaitwa kanisa au mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tafsiri halisi ya kanisa ni kwamba ni watu waliookoka, waliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndiyo kanisa. Na hao watu wakikusanyika mahali kama hivi tulivyokusanyika leo, tunafanya ibada, ndio tunaitwa kanisa la Nazarene. Ndio maana wanaita hapa kuna kanisa la Nazarene, kwa sababu kuna watu wanakusanyika hapa waliookoka, wale waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kwa hiyo tunakuja kutengeneza mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa sio hili hekalu, sio haya majengo. Na swali lake linalenga kwamba kwani kutangaza mambo yasiyohusiana na kanisa sio dhambi? Ndio maana nikasema kwamba ningejua ni mambo gani ili labda nimsaidie, kwa sababu kila jambo linalotangazwa kanisani kinahusika na kanisa. Kila jambo linalotangazwa hapa kwenye ibada kinahusika na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusimama hapa kutangaza mambo yasiyohusika na ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusifanye kila kitu kuwa dhambi. Dhambi zenyewe tu bado mnashindwa kuziepuka, lakini sasa Nataka kujibebesha mizigo mingine zaidi ya hiyo mtashindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama tukianza hapa kutangaza habari za Diamond, habari sijui za nini, Diamond anakuja kupiga konseri, kwa hiyo Wakristo mjiandae twende. Sawa, tutakuwa tumetenda dhambi. Lakini kama tunakutangazia habari ya harambee, hatujatenda dhambi na Mungu akubariki. Basi tufungue Biblia zetu kwenye kile kitabu cha Ufunuo. Kama atakuwa hajaridhika basi ataniona baadaye, sababu tunakimbia na muda. Kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa kwanza na ule mpaka ule wa 3 ndo kunapatikana somo letu. Na somo letu linaitwa Sifa za Mkristo aliyekufa kiroho. Naomba mtu mmoja anitajie tulisema nini sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza tulisema nini? Naenda kumalizia somo leo, nalimaliza leo. Sasa nataka nione tuna watu ambao walikuwa wanalifuata somo. Unaona sasa faida ya kuandika. Hapa sasa yule aliyeandika lazima atatupa jicho kwenye maandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mama.
Kwanza mojawapo ni kushindwa kuomba.
Kushindwa kuomba na kufunga. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili tulisema nini sifa ya pili? Wakristo. Ongea.
Moyo mzito kusoma neno la Mungu.
Kushindwa kusoma neno la Mungu. Ya tatu.
Mkristo ambaye hana hamu ya kushiriki ibada.
Mkristo ambaye hana hamu ya kushiriki ibada. Ndiyo ya nne. Ya nne.
Inakudhoofisha katika kiroho.
Soma ngumu, sema ngumu.
Inakudhoofisha katika kiroho.
Kunini?
Inakudhoofisha katika kiroho.
Kudhoofisha katika kiroho. Yeah, kama ushiriki ibada utadhoofika kwenye kiroho. Sifa ya nne. Sifa ya nne. Sifa ya nne. Sifa ya nne.
Mzito wa kutoa.
Mzito wa kutoa. Hiyo ni kipengele ambacho kiko kwenye sifa ya nne. Sifa ya nne ni maua.
Mkristo asiyejali huduma yake.
Ha?
Mkristo asiyejali huduma yake.
Mkristo asiyejali huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndiyo tunasemaga kwamba kuna faida ya kuandika mafundisho. Kwa sababu ukiwa unaandika, utafika nyumbani, utasoma, utaanza kuyapitia moja baada ya nyingine. Na ndo pale unakuta sasa mambo yanaanza kuingia kwenye kichwa chako. Tuone sifa ya tano. Sifa ya tano ni Mkristo anayefurahia mambo ya ulimwengu. Mkristo anayefurahia mambo ya ulimwengu. Yakisemwa mambo ya ulimwengu, yeye anakuwa kipaumbele. Utamuona kabisa yuko kipaumbele kwenye mambo ya ulimwengu. Lakini kama ni mambo ya Mungu, ndiyo mtu wa kurudi nyuma. Angalia, angalia hivi viti, Mikongo. Simama kwanza. Wewe si ndio shemasi? Hivi viti vyote vya mbele havina mtu hata huyu. Lakini angalia watu wanabanana huku, wengine wanatafuta aingie wapi. Hivi viti mnaachiaga nani? Hatunaga maaskofu eti ndio atakuja kukaa viti vya mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua nini? Wengine wanakimbiaga hapa eti msimamizi atamuona atamwambia aombe. Sasa kuna watu kanisani ambao wamekufa kiroho. Hawa watu ni rahisi sana kushughulikia mambo ya dunia, lakini mambo ya Mungu Wanashindwa. Soma Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 26, mtu mmoja atusomee haraka. Na mwingine asome Waefeso 2:1 hadi 2. Mathayo 16:26.
Tunasoma Mathayo 16:26 inasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Atafaidi nini? Utafaidika nini kwamba tukuletee mambo yote ya ulimwengu huu, kwamba mambo ya ulimwengu ndo wewe, pombe ndo wewe, wanawake ndo wewe, wanaume wote ndo wewe, sijui nini, yaani mambo yote ya anasa za dunia nzima ndio wewe. Lakini siku moja ukaipoteze nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie. Nini? Utafaidika nini? Na ukiona Mkristo ambaye ameanza kuingia katika hali hiyo, ujue tayari huyu ameandamwa na kifo cha kiroho. Rohoni hana Mungu tena. Maana mtu aliye na Mungu lazima anakuwa na Roho wa Mungu ndani yake, na Roho wa Mungu anatufundisha kuikimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatufundisha kwamba haya ni mambo ya dunia. Mimi kama Mkristo siwezi tena kuonekana huko, hata kama ulipitia huko zamani. Mchungaji Ramadhani huwa anajitapa kwamba yeye alikuwa mlevi wa kupindukia. Hakuna mlevi aliyekuwa na mzidi. Mimi nafikiri aliyekuwa na kuzidi ni baba mmoja tulikuwa tunaishi naye kwa
Masia.
Hapana, ule mwingine. Ule alikuwa
Babake Yunus alikuwa
babake ya Yunus. Samurai, yes. Yule ndo alikuwa na kuzidi yule. Kwa sababu yeye akinywa pombe lazima aje amebebwa kila siku. Tena anakuwa anatukana watu waliombeba. Hamna akili, mwe ai nende ni njungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama ulipitia hayo, lakini wakati unapokombolewa, Paulo anasema kwamba yote ninayaona kuwa ni mavi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yale mambo uliyopitia katika hali ya dunia, unapookoka unaanza kuyaona kuwa ni mavi. Mambo mengine unakuwa unayaona kinyaa, kwamba siwezi tena mimi, maana nimembeba Kristo. Lakini ukiona Mkristo ambaye bado anatamani mambo ya dunia, ameenda sehemu, ameona kuna wasichana wanavaa tule tunguo tufupi, na yeye anatamani awe anavaa tunguo tufupi. Bwana Yesu atusaidie sana. Vijana anaenda sehemu, aliona msanii alikuwa anapiga concert, yuko uchi, suruali iko huku, na yeye anataka nyumbani kwao hawa anavaa hivyo hivyo mbele ya mama yake na baba yake. Anataka hata kanisani kabisa aje amevaa hivyo, debedesha, anatembea kama vile amejinyambia. Alafu huku anajiita ni Mkristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado unatamani mambo ya dunia. Haujawa Mkristo, na kama wewe ni Mkristo ujue tayari una kifo, unatembea na kifo cha kiroho. Maana ni mambo ya dunia ndiyo yanakuvutia. Biblia inasema kwamba walipomtazama Petro walisema hakika huyu alikuwa pamoja na Yesu. Kukutazama tu watu lazima waseme huyu kijana hakika ameshaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watu wakikutazama tu lazima waseme Yule Toma wa 2000 sio huyu wa 2025. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima watu waanze kuona mabadiliko kwenye maisha yao, na yale mabadiliko ndiyo yanaenda yanamtangaza Kristo. Lakini wewe watu wakikuona wanakuwa confused, wanasema huyu ni Mkristo au ni mlevi? Ni Mkristo au ni msanii wa Diamond? Wanakuwa wanajiuliza, huyu dada mbona kama tunamuonaga kwenye ile safari kwaya hivi. Hivi venye iko hemo ni vinini tena? Unaenda kwenye mitandao unaanza kuvaa uchi na wewe. Kwa sababu unaona watu huko wanavaa uchi na wewe unataka uvae uchi. Watu wanaofuata kanuni za dunia hii. Biblia inasema nini? Mtu mmoja atufungulie kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Warumi 12:1 hadi
Tunasoma Warumi
12:1 hadi 2.
Warumi 12:1 hadi 2, maandiko yanasema, basi ndugu zangu,
Ndio. Basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
ndio, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, Ndiyo ibada yenu,
Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana.
Mstari wa pili namalizia.
Ndiyo.
Wala msifuate kanuni za dunia hii,
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo kuna ngoma. Maliza, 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 maliza.
bali msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na yaliyo kamilifu.
Mpate mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu.
Amen.
Kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, kwamba kuna hali, kuna tabia ambayo wewe ni Mkristo unatakiwa kuishi iliyo tofauti na tabia ya dunia. Dunia ina tabia yake na sisi Wakristo tuna tabia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zamani, miaka ya zamani, hawa watoto wote waliozaliwa 2000 hawawezi kujua hili. Miaka ya zamani huko nyumbani kwetu tulikotoka Kongo, wazee wetu walikuwa wanaishi, ukifika kwenye mji unaambiwa kuko avenue au street ya walokole. Walikuwa wanaita kubafata. Unaenda ni kuwa Kristo. Na ukifika huko utaona tabia ya watu inafanana Ukristo tu. Lakini ukija kwenye sehemu zingine ndo utakuta kuna walevi, kuna wezi, kuna malaya, kuna watu wa aina zote, kuna watu wa kupigana, kuna waongo. Wanachangana changana huko kwa sababu ndio hali yao. Lakini unapoingia kule kuwafuata unakuta watu wote mvalio wao ni mmoja, wanawake wote mvalio ni mmoja, wanaume wote mvalio ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awe mtoto awe mkubwa, wote wanafanana, hali yao ni moja, maisha yao yanafanana. Hawataki kufuata fuata mambo ya dunia. Ukiona wewe ni Mkristo ambaye bado unafuata mambo ya dunia, ujue hujaokoka, unatudanganya. Kitabu cha Wakorintho inasema kwamba kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliari? Kuna ulinganifu gani kati ya wewe Mkristo na mtu asiyeokoka? Unataka ufanane Diamond? Fuata maisha ya Diamond, alikuwa ni kijana wa mitaani. Amekuwa msanii leo. Yale maisha yake ya mtaani anayaleta kwenye usanii, hawezi kuyaacha. Kuna msanii kama yule Professor J. Kwanza ni msomi. Angalia maisha yake, hata kama ni msanii, angalia anavyovaa. Ni mtu wa kuheshimiwa.
Anaimba nyimbo za heshima. Huwezi kukuta nyimbo zake zina matusi. Lakini wewe unataka ufanane wakina Diamond, wakina nani? Harmonize. Walianzia, angalia maisha yao, walianzia mitaani. Sasa ile tabia ya mitaani, mitaani kunafanyika kila kitu. Wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanafanya hiki, wanafanya hiki. Na wewe ukimwona na ameweka tattoo na wewe nataka niwe sawa sawa Diamond, niweke matatu. Atanaki nywele tena na mimi sitakuwa natana nywele tena. Nishakuwa msanii, nishakuwa star. Unakuwa unadunda kabisa. Bado unafuata kawaida za dunia, haujaokoka wewe, bado unatudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ulikuwa umeshaokoka ujue tayari shetani ameanza kukutafuna. Maana Biblia inasema kwamba lazima tusizifuatishe namna za dunia. Dunia ina namna zake za kuishi, na sisi Wakristo tuna namna yetu ya kuishi. Sasa wewe Mkristo unataka ufanane namna za dunia. Umelibeba jina la Ukristo lakini wewe si. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona Mkristo anaishi kwa kuzifuata tabia za dunia hii, ujue tayari kifo kinamwandama huyo. Kifo cha kiroho tayari kinamwandama. Ndicho kinachompeleka. Kinampeleka. Maana shetani akishakukamata yeye ndo anakuwa anakuongoza sasa. Na anakuwa anakuambia fanya haki, fanya kile, fanya kile, fanya na hiki. Wewe unaona ni sawa. Watu wa pembeni wakikuangalia wanasema ule mama ndamile, mama maombi kabisa. Mgongo upi kama yani kuongoka kabisa. Mama biashimo yenda mbele. Kwa hiyo watu wanaanza kukushangaa, wanasema anayofanya sasa sio ayaendane na yeye tena. Lakini kwa sababu shetani amesha kukamata, hawezi kukuonesha kwamba hili unalofanya ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sifa ya sita. Tunamaliza ya saba alafu tunamaliza somo. Sifa ya sita, kutokuwa mkamilifu katika matendo. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, mtu mmoja asome haraka. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa ngapi?
Wa 12.
12, maandiko yanasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya, samahani kidogo. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
Tuwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
ili iwapo wasingizia
ili iwapo wawasingiziao
kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, tukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Ndio
Amen.
Amen. Nataka nirudie hayo maandishi. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo uwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Amen. Amen. Matendo mema ya watakatifu. Mtu anakutukana na wewe unapanda kwenye mitandao unaanza kumtukana. Unajiita ni Mkristo. Matendo mema ya watakatifu. Mtu amekusemea habari moja Ya uongo, na wewe unataka upande kwenye mitandao uanze kumjibu. Matendo mema ya watakatifu, matendo mazuri ya watakatifu. Haleluya, amena. Biblia inasema Mkristo ukamilika kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba inawezekana watu wakakuzushia mambo mabaya. Inawezekana watu wakaongea habari za uongo juu yako. Lakini sasa wanachokitazamia, wanasubiri sasa waone matokeo ya majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa wanasubiri, wako kwenye zamu, wanasubiri waone reply, how utakwenda kureply. Wanasubiri. Wakiona na wewe umewaka kwenye mitandao, sasa ile yako ndo wanasema nini? Watashare kwenye makundi yote ya dunia. Wanasema ona huyu Mkristo, ona mke wa mchungaji anavyotukanana na watu. Ona huyu mwimbaji anavyotukanana na watu kwenye mitandao. Watu wayatazamapo matendo yako mazuri wamtukuze Mungu. Haleluya.
Amen.
Jamii inayokuzunguka watamtukuza Mungu kwa sababu wametazama matendo yako kuwa mazuri. Lakini wewe kile unachokifanya ndo kitu kinawarudisha wengine nyuma. Watu wakitazama matendo yako wanasema unaona kama matendo yale kile shidon elo mwikuruta oshiolwe kabisa. Kwa hiyo watu wanaanza kususia safari ya kwenda mbingu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo mema ya watakatifu. Matendo mema ni pamoja na haya kunivisha leo. Simapendeza ile suti ambayo mlinunua hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya hapa nimevaa hela ya kanisa. Kuanza juu mpaka chini. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo lazima kama Wakristo tuoneshe matendo mema. Na ukiona Mkristo matendo yake yanaanza kuwa ya hivi ambayo yananyoka nyoka ndani yake, ujue huyu mtu tayari ameshakufa kiroho. Utasoma nyumbani andiko la Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, itakusaidia nyumbani. Mathayo 16 mstari wa 10 na sura ya 5 mstari wa 15 na 16, samahani. Kwa hiyo utasoma nyumbani. Na ile Mathayo 16 mstari wa 26 mstari wa 7 anasema kila mtu atalipwa kwa kadri ya matendo yake. Tunalipwa kwa matendo tunayoyatenda, yawe mazuri ndiyo yatafanya wewe uweze kulipwa. Na kile kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 19 na ule wa 21 mpaka ule wa 21 anasema kwamba kuna matendo ya mwili ambayo haya watu wengi, hebu mtu mmoja asome, soma kwa haraka haraka yale matendo ya mwili, na hayo ndiyo matendo ambayo yanawasumbua watu wengi sana. Sisi tunajiita watu wa kiroho, lakini mambo tunayotenda bado ni yale ya kimwili. Matendo Galatia 5:19 mpaka 21. Hakuna aliyeona.
Wagalatia 5:19 maandiko inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, binti haujaolewa ushaanza kwenda kumarandevu kwa vijana.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, huruma,
Kijana anakuchezea bado hajakuoa, anakuchezea. Endelea.
Uchafu,
Uchafu. Uchafu. Halo. Unakuja kanisani unanuka kikwapa. Uchafu. Unakuja kwenye ibada haujaoga. Uchafu. Unasumbua watu. Yaani watu wakikaa karibu yako anakuwa anatafuta apeleke pua wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo ya mwili, uchafu. Unapokuja kwenye ibada lazima uje msafi. Unapokuja msafi rohoni, uje msafi na mwilini pia. Sio tu umeamka na majasho yako ya jana ulicheza cheza, vaa nguo unakuja kwenye ibada. Endelea.
Ufisadi,
Ufisadi. Soma haraka haraka.
Ibada ya sanamu, uchawi,
Kufanya ibada ya sanamu, uchawi, walozi, kuwangawanga usiku watu wamelala, wao wanaenda wanawangawanga.
uadui,
Kufanya uadui na ndugu yako.
ugomvi,
Siwezi mimi kukutana na yule hata mpaka kifo. Mkristo?
Ugomvi,
Ugomvi, mtu wa ugomvi kila leo, unagombana na huyu, unagombana na yule,
wivu,
Wamama oye. Endelea.
Hasira,
Hasira,
fitina,
fitina,
mafarakano,
mafarakano,
uzushi, usuda, ulevi,
uzushi, usuda, ulevi. Vijana hoye.
Ulafi, na mambo yanayofanana na hayo.
Ulafi
Katika hayo nimewaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia.
Mungu akubariki sana mchungaji, Mungu akubariki sana. Matendo ya mwili. Na haya watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya haya. Kuna watu huwa wanadharau, wanakwambia mimi sio mchawi, mimi sio mwasherati, lakini ni mgomvi wa kufa mtu. Anakwambia mimi sina shida, mimi lakini fitina anakaroka hatari sana. Hataki watu wengine wafanikiwe. Na hiyo itakupeleka jehanamu. Ukiona mwingine, mwimbaji mwingine anainuka, wewe unaanza kuja kuchukua nafasi yangu ya kutuma nyimbo. Itakupeleka jehanamu. Muombe Mungu. Sema Mungu umeinua kipaji kingine. Asante Mungu kwa sababu ya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukuru Mungu kwa sababu ndugu yako amefanikiwa. Usiwe watu wa kule juu kwetu wanasema motema likundu. Kuwa na moyo uko hivi umekunja. Saba, kukosa moyo wa toba. Hilo ndo la mwisho. Ukiona Mkristo ambaye amekosa moyo wa toba, ujue kwamba tayari huyu hamna kitu kwake. Kuna siku moja kuna Mkristo mmoja aliwahi kuniuliza swali na sikuweza kulijibu hili kwa sababu muda ulikosa. Akasema, Bwana, Biblia inasema kwamba mpende adui yako. Sasa mbona Mungu hakumsamehe shetani mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu lake ni moja, ni kwamba shetani hakutubu, ndio maana hakusamehewa. Adamu na Eva walikufa na dhambi kwa sababu hawakuwa na moyo wa toba. Na Wakristo wengi wana hali hii. Anaweza akaanguka katika dhambi, badala ya kutubu anaanza visingizio.
Ni sababu, Wakristo wa masababu. Si nilifanya kwa sababu ya Mungu alipokuja kwa Adamu, Adamu anasema huyu mwanamke huyu uliyeniletea huyu. Ibi nasangwa mwine shiki ile leo itunda hii. Lakini obindushira no machana no so no machana ono. Badala ya kuanguka kutubu kusema Mungu tumekosa, utusamehe, anaanza kuzingishia mwenzake. Lawama kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lawama kwa mtu mwingine. Wakristo wengi hawana moyo wa toba. Soma andiko hili la mwisho na mengine utasoma nyumbani. Warumi sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Warumi ngapi?
Sura ya 2 mstari wa 4 hadi ule wa 5.
Nasoma Warumi sura ya 2 mstari wa 4 Na ule wa 5, maandiko yanasema awadharau wengi, samahani, awadharau wengi wa wema wake.
hadi ule wa 5. Wingi wa wema wake.
Awadharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. 5. Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Hata neno ambalo nilikuwa ninatafuta ni kwa sababu ya ugumu wako, ugumu wa moyo wako, kuna hasira ya Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo jibu la hili swali ambalo wameuliza hapo. Je, Mkristo aliyekufa kiroho anawezaje kurudi kwenye mstari? Ukisoma hili andiko ambalo tumelisoma, lile andiko letu la somo linajibu swali lako kwamba ukeshe alafu uje umalize huku utubu, kama kuna dhambi uliyoitenda utubu, ili kwamba urudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao wako makanisani wanaingia kwenye ibada, nenda rudi, nenda rudi, lakini akitenda dhambi hawezi kutubu. Anafikiri kwamba Mungu anaweza kusahau dhambi. Mungu hawezi kusahau dhambi. Ukifanya dhambi inaandikwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo wanasema kwamba na vitabu vitafunguliwa. Kitabu kitafunguliwa na vitabu vitafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Na kila mtu atasimama mbele ya kile kiti cha hukumu. Ndiyo ile hasira ya Mungu ambayo itasimama, itawaka siku ile, kwa sababu umeshindwa kutubu. Hukumu ya Mungu itakuwa juu yako. Na hao ndio watu ambao wamekufa kiroho. Amekuwa siku nyingi kanisani, lakini hawezi kutubu hata akikosa. Hawezi kutubu hata akimkosea mwenzake. Hawezi kumwomba Mungu msamaha. Lakini ni wakati mzuri ambao Mungu anakuletea ujumbe ili uweze kukumbuka ni wapi ulipoangukia, ukayatende matendo yako ya kwanza. Kumbuka ni wapi ulipoangukia, ukayatende matendo yako ya kwanza. Wayahudi siku ile ya Pentekoste walipolisikia neno, Biblia inasema kwamba walichomwa mioyo yao, wakauliza, sasa Petro, tufanye nini? Petro akawaambia jambo moja, tubuni mkabatizwe ili mpate ondoleo la dhambi, na Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Leo tuna zoezi nzima la